Hebu tuinue mikono yetu katika uwepo wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, kama ambavyo uwepo wako uko mahali hapa, kama ambavyo umekuwa ukiendelea kutuhudumia tangia asubuhi, sema nasi tena Mungu jioni ya leo. Sema na maisha yetu, sema na mioyo yetu, sema na hatima zetu e Bwana. Sema neno lako e Mungu, na kile utakachosema kitakuwa, katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja mwenye pumzi aseme amen. Tumpe Bwana Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Karibu ukae katika uwepo wa Bwana. Mungu wetu ni mwema na ni mwema sana. Imekuwa ni siku ya ajabu leo tena. Haleluya. Ilikuwa baada ya kumaliza kuhudumu asubuhi niondoke, lakini kwa sababu nilikuwa sijawahi kumsikia Bishop Chacha nikasema nitakaa, nitabaki, akimaliza nitaondoka. Bishop Chacha akakiwasha, nikamwambia Dickson siondoki, ninachotaka nikafanye hotelini nitafanya huko ofisini kwako. Alafu nikaona msikiliza Guya, na kwa upande huu mwingine kwenye idhaa nyingine nikaona msikiliza Dickson kutoka kule nyuma. Alafu kuna wakati nikaanza kuomba huko ofisini kwa mtumishi wa Mungu Askofu Dickson Mtalitinya. Niliona kitu cha ajabu sana. Huduma ulionayo sasa hivi hapa ni kama zulia, lakini limeviringwa. Limeviringwa. Yeah? Yaani hiki unachokiona Mungu bado haja roll out huduma yako. Ni kapeti ambayo imeviringwa. Alafu nikamuona akiifungua. Sio mkono wa malaika ulifungua, mkono wake aliye juu. Aka roll out ministry yako. Aka roll out your ministry. Nikaanza kwanza kuona ikifunika kanda ya kaskazini. Nikaona ikifunika upande wa juu wa nchi ya Tanzania. Afu lile zulia lika roll out juu ya nchi nzima. Juu ya nchi nzima. Juu ya nchi nzima. Juu ya nchi nzima. Na Baba, come here man of God, come here. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kaifanye miguu yake kuwa kama ya kulungu. Ukamsimamishe katika mahali pake palipoinuka. Fanya miguu yake iwe kama ya kulungu. Ukamwendeshe katika mahali pake pa juu. E Mungu, ninaomba ukathibitishe kiuno chake. Ninaomba ukakaze mgongo wake. Naomba ukaimarishe magoti yake. Ninaomba ukashike mkono wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. E Mungu, anapoingia katika phase mpya ya huduma yake, akaone wepesi kuliko phase iliyotangulia. Maana sio kwa uweza wala sio kwa nguvu, bali ni kwa roho yako wewe, e Bwana. Sante kwa ajili ya neema inayoongezeka katika maisha yake. Sante kwa sababu ya elevation inayokuja katika maisha yake, katika jina la Yesu aliye hai. Na Mungu, kama ambavyo ametamani hii ardhi inayoanzia huku mpaka pale uliponionyesha, ninaamuru ifunguke sasa katika jina la Yesu. Ninaamuru ipatikane sasa katika jina la Yesu. Ninaamuru huo mlango ufunguke. Ninaamuru viuno vya wafalme vikalegezwe, wakafungue malango mbele yake, wala malango yasifungwe. Libarikiwe jina lako e Bwana. Ukampe hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. I call for supernatural provision katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. I call for the hundreds of millions. I call for the dollars, the pounds, the dirhams. I call for the euros katika jina la Yesu aliye hai. Jina lako Mungu libarikiwe. Jina lako Mungu libarikiwe.
Na siombi tu kwa ajili ya huduma ya MTBC, ninaomba kwa ajili ya chuo anachokisimamia, chuo alichokizaa. Ninaomba kwa uzao utokao katika chuo kile, e Bwana, usimpe influence tu katika ulimwengu wa roho na injili katika nchi ya kwetu, e Bwana, ukampe influence kwenye ulimwengu wa taaluma vile vile, katika jina la Yesu aliye hai. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja mpe Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Rapa kanda rabakosata. Hebu inua mikono yako katika uwepo wa Bwana. Ripanda rabakondo robobobosa. Ripanda rabababababando. Rimanda rababababando. Rebebebebebanda rabakotorobobo. Rabababamanjonderebebaba. Mwanangu, panua mahali pa hema yako, tandaza mapazia yako, ongeza urefu wa kamba zako, kaza vigingi vyako, maana utaenea mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Ripanda rabando robosa tera nanda rebebebebe rebekanda rabakosata rakondo robosa ndanda raba reke ka kandama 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 kandama. Ripando robosa tererama rebebebenda rabakomanda rebebebenda rabakondo robosa rebebebekanda rabakosoto rapapapakondo robobo shambaramando ho ha ha rebenda rokomonda rabakasanda rababa rimando robosa karaba rebebebendo sa rababamando sotorobo rekamanda rabakonda rabababa keme kandaba kondorobo sakandaraba rebebebe raba rebabakosata kindarabasota. We worship you, O God. We worship you. We worship you. We worship you. There is none like you. There is none like you. There is none like you. Katika jina la Yesu. Amen. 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 My son, this day marks the end of financial struggles in this ministry and in the institution you are heading. This day marks the end of financial struggle. This day, this day, this day. Hallelujah. Karibu ukae tafadhali. Yakobo alipochukua mbaraka wa Esau, Isaka akasema, nimembariki na amebarikiwa. Mwanangu, nimetamka na ni hivyo na haiwezi kama vingine, katika jina la Yesu aliye hai. Hallelujah. Hallelujah. Efeso 4, Efeso 4 mstari wa 15. Kiswahili cha SUV anasema, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Napenda zaidi ilivyoandikwa kwenye tafsiri ya Kiswahili ya Neno. Tafsiri ya Kiswahili ya Neno anasema, badala yake tukiambiana kweli kwa upendo. Kitu cha pekee kinachokuqualify kuisema kweli ya Mungu kwa yeyote ni upendo ulionao kwa ajili ya mtu yule. Bwana Yesu asifiwe. Kama humpendi, usiiseme kweli, haitamsaidia. Kweli inawezeshwa na roho ya upendo. Ukimpenda mtu ndio unaweza ukasema kweli, na ukisema kweli katika roho ya upendo itamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna mzigo na kanisa la Mungu kwenye nchi yetu. Kuna mambo machache hayajakaa vizuri, lakini yatakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na jioni ya leo tukiwa tumekusanyika kanisa, sehemu ya kanisa la Kristo, watumishi na washirika, wale tulio hapa na wale waliojiunga nasi kwa njia ya radio na malaki mengine ambaye atatusikia kwa njia ya clips ambazo zitaenda na streaming ambayo ipo kwenye YouTube na Facebook. Kuna jambo nawiwa kusema. Sitafundisha, sitahubiri, nitasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ningekuomba kama una Biblia, kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Twende pale. Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Mstari wa anawaandikia Wakorinto. Anasema, kwa kuwa ijapokuwa mna waalimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Na hilo halizungumzi kwa kanisa la Korinto peke yake, anazungumza kwa ujumla wake katika mwili wa Kristo, pamoja na wingi wa walimu tulionao. Hatuna watu wengi wenye moyo wa kuwa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ubaba una gharama mno sana. Na katika gharama ya ubaba lazima uwe tayari kuwa baba hata wa watu ambao hawako chini ya huduma yako. Useme na maisha yao, uachilie kivuli juu yao, ukabiliane na adui anapotoka kinyume nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anawaambia wako walimu 10,000. Lakini Paulo hakusema yeye mwenyewe ni baba yao, alisema hawana baba wengi. Kwa hiyo Paulo alikuwa anatambua pia kwamba kulikuwa na wengine ambao walikuwa na sifa ya kuwa baba kwa kanisa la Korinto, lakini anasema hawako wengi. Hawako wengi. Makosa makubwa ambayo tumeyafanya kwenye kanisa la Mungu katika nchi ya kwetu, tumechanganya mababa na walimu. Hawa hawako sawa. Jukumu la mwalimu na jukumu la baba sio sawa. Mwalimu anafundisha, baba anazaa, analea, anaachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Afundishaye hana neema ya kuachia, ana neema ya kufundisha. Lakini baba baada ya kufundisha ana neema ya kuendelea kufuatilia, ana neema ya kuendelea kulea. Na sio kila wakati baba atazungumza, lakini kila wakati baba ataomba. Kila wakati ataomba. Maana sio kila kitu unachokiona unakisemesha. Vitu vingine unaomba tu. Unasimama mahali palipobomoka. Unasimama kama mediator kati ya mwanao na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Kwa hiyo baba wana uwezo wa kuzaa.
Wanaweza kuwazaa watu kwa njia ya injili, wanaweza wakazizaa huduma, wanaweza wakazaa imani ndani ya watu. Imani ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nazungumza na timu ambayo nafanya nao kazi ya zile semina za wanafunzi wa vyuo vikuu na wanafunzi wa sekondari za upili. Wameona toka semina ya kwanza tulifanya na budget ndogo ya milioni 6 ambayo ilitusumbua sana kuipata. Tunaenda kwenye semina ya 6 ambayo tunafanya na budget ya milioni 190 na ambayo tayari ya chakula imetoka na ile ambayo nimekutumia ni kile kilichobaki 156. Wanasema hili linawezekana vipi? Wakati pastor kila unapoanza swala la semina huanzi hata na shilingi moja. Mimi sichanganyagi huduma nazozifanya. Huduma ya kanisa ni ya kanisa, na kinachoingia kanisani ni cha kanisani. Huduma ya mtandaoni ni ya mtandaoni, na kinachoingia mtandaoni ni cha mtandaoni. Huduma ya chumba cha maombi ni huduma ya chumba cha maombi, kinachoingia kule ni cha chumba cha maombi. Na hizi semina kila tunapopanga tunapanga bajeti bila senti 5. Alafu tunaambia haya, tuanze kumwamini Mungu. Tunamwamini Mungu, zinaingia, tunafanya kazi. Wanauliza tufanyaje? Nikasema imani sio kitu unafundisha, imani ni kitu unadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali mimi nimekuwa nikisikiliza mafundisho ya kule sio yaliyoinua imani yangu, shuhuda za kule ndo zilizaa imani ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo baba wana uwezo wa kuzaa, wana uwezo wa kuzaa. Na Mungu anachofanya kwa baba, anaweka mbegu ya kizazi kijacho ndani ya baba. Anaweka mbegu ya kizazi kijacho ndani ya mama, kwa sababu baba sio neno la jinsi. Yaani huwezi kusema kwa sababu huyu ni mwanamke hawezi kuwa baba. Japokuwa tunawaita mama wa imani, Biblia haina mama wa imani, ina baba tu. Na hao baba ni au wanaume au wanawake. Ama Mungu anaweka ndani yao anaweka mbegu ya kizazi kinachokuja. Ndani ya wababa ndio ilipo hatima yetu, ndio ilipo kesho yetu, ndio ilipo future yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika nchi yetu kuna baba aliinuliwa. Aliinuliwa. Askofu Moses Kulola. Hakuna mtu hata mmoja hapa ndani ambaye ameokoka, ambaye au hajaokoka kwa huduma yake, au kwa huduma ya aliyemzaa, au kwa huduma ya aliyezaliwa na aliyemzaa. Yaani wote hapa ni generation fulani ya huduma ya yule baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi wewe unaiona injili yake ikoje, alikuwa baba. Alikuwa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni kizazi cha tatu toka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Kulola. Kizazi cha tatu. Aliyenileta kwa Yesu, aliletwa kwa Yesu na mtu ambaye alikuja kwa Yesu kwenye huduma ya Kulola. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kanisa la Mungu katika nchi ya Tanzania, tusiporudi kuheshimu baba zetu, hatuwezi kuona baraka ambayo Mungu ameikusudia katika nchi ya kwetu. Katika nchi ambazo injili inaenda kwa spidi ya ajabu katika bara la kwetu. Fuatilia siri. Siri sio mafuta yaliyo kwenye watumishi wanaotumika. Siri ipo kwenye namna wanavyoheshimu baba wa imani ndani ya nchi zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwenye Malaki sura ya 4. Nenda nami Malaki sura ya 4. Na Mungu anisaidie ili tudake kile ambacho anakisema na sisi siku ya leo. Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na mstari wa 6. Unajua hakuna namna. Yaani mimi sijui Yusufu angeombaje. Sijui Yusufu angetembeaje na Mungu afike mahali ambapo anatembea chini ya mibaraka ya mbingu zilizo juu, vilindi vilivyo chini, mibaraka ya mimba na ya maziwa, Vile vitu vinavyotamaniwa vya milima ya kale ije juu ya kichwa cha Yusufu. Mimi sijui angekuwa na nidhamu gani ya kiroho kusababisha atembee kwenye baraka ile. Alitembea kwenye ile baraka, maana Yakobo baba yake aliachilia hiyo baraka katika maisha yake. Aliachilia hiyo baraka katika maisha yake. Never underestimate the prophetic pronunciations of a father. Haachilii kama mtu, anaachilia toka kwenye ile nafasi aliyopewa na Mungu ya kuwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii. Tafuta mahali popote kwenye Biblia ambaye kuna mtumishi yoyote amewahi kurudi au roho yake imewahi kurudi, isipokuwa huyu Eliya. Haikurudi mara moja. Alipokuwa anaondoka ikakaa juu ya Elisha. Alipofariki Elisha miaka mingi sana baadaye ikaja juu ya Yohana Mbatizaji. Alafu kwa mara nyingine tena itakwenda kuja kabla ya siku ile kuu ya kutisha ya Yesu kuja kulichukua kanisa lake. Haleluya. Haleluya. Angalieni nitawapelekea Eliya nabii. Na anayekuja sio Eliya, lakini roho ile ile iliyokuwa juu ya Eliya Mtishbi ikawa juu ya Elisha, baadaye ikaja juu ya Yohana, itakuja tena na kuonekana katika siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kabla ijeje siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Anasema naye ataigeuza mioyo ya baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni baba bi ndogo. Ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao. Maana hamna kitu kibaya kama moyo wa baba ukiondoka kwa watoto. Lakini Mungu ambaye ameweka hiyo arrangement, ameweka huo utaratibu wa baba na watoto, ataituma roho ya Eliya ili kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Kwa nini? Ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Maana tunaposhindwa kutambua arrangement ambayo Mungu ameiweka ya baba na watoto na kile ambacho anataka afanye kupitia arrangement hiyo, kinachofuata ni laana. Na laana ya hivyo haivunjwagi. Unaivunjaje? How do you break the curse of the Lord? Unaivunjaje laana ya Bwana? Kwa kutumia jina lipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu ambaye alisema kwamba usilaani bariki, na asiyetaka kulaani akasema nitatuma roho ya Eliya itageuza mioyo ya wababa iwageukie watoto wao na mioyo ya watoto iwageukie baba zao. Yaani baba wawajibike wanavyotakiwa kuwajibika kwa watoto wao, na watoto nitengenezewe kama hiyo, na watoto wageuke mioyo yao wafanye wanachopaswa kufanya kwa baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna shida kidogo katika namna watu wanavyotafsiri maandiko. Huwezi ukachukua andiko moja alafu ukajenga fundisho kwenye andiko moja. Lazima iwe amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, hapa kidogo na hapa kidogo. Haiwezekani andiko moja likaleta fundisho ukasema kwamba hakuna baba hapa duniani. Baba wapo. Wangekuwa hawapo, roho ya Eliya inakuja kufanya nini huku duniani mahali ambapo hamna baba? Inakuja kugeuza mioyo ya baba wepi ambao hawapo kugeukia watoto wao, na inageuza mioyo ya watoto kuwageukia baba gani wasiokuwepo. Kwa hiyo kina baba wapo. Kama ni betri imebadilisha, nipe maiki yangu. Haleluya. Haleluya. Hebu angalia Mathayo 23:9. Mathayo 23:9. Na ukitaka kujua hali ni mbaya kiasi gani, mara nyingi kinachoendelea ndani ya kanisa vibaya kina reflect kwenye jamii iliyozunguka. Wakati sisi tunakuwa, huwezi kuona kijana akisimama na kuzungumza kinyume na baba yake. Na wakati sisi tunakuwa, baba yangu sio aliyenizaa kibiolojia peke yake, na wazee wengine wote wa rika lake bila kujali kabila lao, wao ni baba zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kijana wa umoja wa vijana wa CCM anasimama, anapewa platform ya kutukana wazee ndani ya chama chao kwa sababu yule mzee amekosea. Sio sawa. Sio sawa. Maana hawa vijana nyuma yao kuna watoto. Wanaona kile ambacho hawa vijana wanawafanya baba zao. Hawa vijana wakiwa wazee kesho, hawa watoto ambao sasa ni vijana watawafanya wao nini? Tunawafundisha nini? Mzee akikosea, hakuna kijana anaweza akamsemesha. Wako wazee wenzao ambao wanaweza wakasemesha hao wazee. Paulo alimwambia Timotheo akasema, mzee usimkemee, ila msemeshe kama baba. Baba anasemeshwaje? Kwa adabu. Baba anasemeshwaje? Kwa kumstahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bana, sisi lazima tuseme ukweli. Huna mamlaka kama kijana kusema ukweli kwa baba yako. Ana wazee wenzake. Hivi ndani ya CCM hakuna wazee wanaweza kuzungumza na wazee wenzao ambao wanaona kama wamekiuka taratibu za chama, mpaka wainue vijana waseme kinyume na wazee? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejisahau kama nchi kwenye awamu iliyopita. Lazima awepe mtu ainuke aweke sawa hiki kisicho sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitambaa cha jamii ya Mwafrika kimefumwa na nyuzi za heshima rika. Kimefumwa na nyuzi za heshima rika. Kwenye kabila langu la Kimasai ndio huwezi sio kusema, husubutu hata kuwaza. Unasema nini wewe na wazee? Wazee wanasemeshana wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kabila letu kijana akikosea, hata wazee wenyewe kama ni lazima aadhibiwe, wazee wenyewe hawamwadhibu. Wanaita watu wa rika lake. Wanasema huyu kijana ametukosea, hizi hapa kondoo nne, alafu wanaishia hapo. Hao kondoo nne ni kwa ajili ya kukutibu ukipigwa. Utapigwa na rika lako mpaka, na wanajua jinsi ya kukupiga. Roho haitakutoka ila moto utauona. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu zile kondoo nne zilizotolewa na wazee zitakutibu back to health. Unafikiri utasubutu tena? Muulize jirani yako, mwambie unafikiri utarudia tena? Maana kila likija wazo unakumbuka kondoo wanne. Na kama safari ile ilikuwa wanne, wanaweza wakakuwekea nane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika nchi ya kwetu, unajua injili revival inayokuja haitaleta tu mavuno ndani ya kanisa. Italeta mapinduzi ya kisiasa, italeta mapinduzi ya kiuchumi, italeta mapinduzi ya jamii. Yaani ni revival ambayo italeta mavuno, lakini vile vile itabadilisha hatima ya bara letu. Hatima ya bara letu. Na kati ya vitu lazima vikae sawa ili Mungu aibariki nchi yetu. Mioyo ya baba iwageukie watoto wao. Na watoto wa baba sio wale tu waliowazaa, ni kila mtu aliye kwenye rika ya wale waliowazaa, wote ni watoto wao. Na mioyo ya watoto iwageukie baba zao. Sio sawa kuwasemesha wazee, sio sawa kuwasemesha hadharani, sio sawa hata kuwasemesha sirini. Wapo wazee wenzao.
Wapo wazee wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Mathayo sura 23. Mathayo sura 23 mstari wa 9. Anasema wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Ndio uasi ulipoanzia kwenye hili andiko na tafsiri isiyo sahihi ya hili andiko. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema wewe sio baba yangu, mi baba yangu baba wa mbinguni. Kweli, mwenye mamlaka ya kusema baba yake ni baba ya mbinguni, Yesu na Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu na nani? Na Adamu. Sababu ndio hao watu wawili tu kwenye Biblia wanaitwa mwana wa Mungu. Maana fulani babake alikuwa fulani, ikarudi nyuma. Ukiangalia genealogy kwa kitabu cha Luka, ikarudi akasema Adam ambaye baba yake alikuwa Mungu. Wengine wote wako hapa duniani kwa sababu kuna mwanadamu alikuwa instrumento kusababisha awepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa anaposema wala msimwite mtu baba duniani, wewe huwezi kumwita mtu baba, ila kuwa makini na wale ambao Mungu amewaita baba. Wewe huwezi kumwita mtu baba, ila kuwa makini na wale ambao Mungu amewaita baba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo kwa roho ya Mungu analibalance ili andiko Efeso 3:14-15. Efeso sura ya 3 mstari wa 14 na mstari wa 15. Wito wangu kwa vijana kwenye kila fani na tasnia katika nchi hii, kanisani, siasa, biashara, jamii, taaluma, kila fani, heshimu wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena Biblia inasema heshimu kichwa chenye mvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Vijana wa vyama tofauti, kuna sababu kwa nini hizo jumuiya za vijana zilianzishwa, na moja ya sababu sio kutukana wazee. Waache kutukana wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofautiana na baba yako, usiseme kinyume na baba yako. Yale maneno yatarudi kama kamba, yatakunyonga. Usiseme kinyume na baba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Paulo, kwa hiyo nampigia baba magoti, ambaye kwa jina lake huyo baba wa mbinguni, ubaba wote wa mbinguni na wa duniani. Kwa hiyo kumbe kuna ubaba ulioko mbinguni na kuna ubaba ulioko duniani. Na huu ubaba wa mbinguni jamani, sio baba Mungu. Yeye ni baba, na ubaba ulioko mbinguni, hawa patriarchs waliotangulia wa imani ambao wako mbinguni wanaupata ubaba wao toka kwa Mungu. Ibrahimu hajakuzaa, lakini Ibrahimu ni baba yako, maana walio wa Kristo ni uzao wa Ibrahimu. Hajakuhubiri, hajakufundisha, lakini kwa sababu ya alivyotembea na Mungu, kuna heshima alipewa na Mungu ya kila atakayezaliwa kwake kwa namna ya asili na kwa namna ya roho, yeye atakuwa baba yao. Unaniambiaje hakuna baba duniani, wakati ubaba wote mbinguni na duniani unapata jina lake toka kwa baba wa mbinguni? Kwa hiyo duniani baba wapo. Mwambie jirani yako, duniani baba wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baba hutoki. Moja ya makosa ambayo naona wanayafanya vijana, hutoki na kumtafuta mtu aliye maarufu na kusema kwamba huyu ni baba yangu. Wewe hutafuti baba, ila kuna watu Mungu amewaweka katika maisha yako kama baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengi sana ambao kwetu ni waalimu. Wewe unakuwaje Tanzania alafu baba yako yuko Uingereza, anakuwaje baba kwako? Yule ni mwalimu wako, sio baba yako. Huyo wa Uingereza anaona saa ngapi unapovuruga akuonye.
Anaona saa ngapi unaposhambuliwa akuombee? Anaachiliaje covering juu ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe una baba, mwambie jirani yako wewe una baba. Acha kujitafutia baba, unaye. Unaye baba. Kuna baba ambaye Mungu amekupa, ambaye kutoka kwake ndio umezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani mzee Kirimbai kwa sababu ana maisha yaliyochoka basi niamue kusema mimi Bill Gates ni baba yangu. Umevurugwa. Bill Gates baba yako kivipi? Hebu tuelezee ni baba yako kivipi? Kazi ya baba ni kutoa urithi. Hebu sema ni kutoa urithi. Hivi Bill Gates atakapoanza kugawa urithi na wewe utakuwepo kwenye wili yake? Utakuwepo? Tuache, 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 tuache. Turudi katika misingi. Turudi katika misingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiangalia Mwanzo 4, Mwanzo 4 20 na 21. Bwana Yesu asifiwe. Oja, mimi nikiongea napenda kuongea kama drip. Hebu sema kama drip. Nikiipeleka spidi sana utaanguka. Kwa inaenda taratibu ili ingie taratibu. Sawa na mapigo yako ya moyo iingie. Iingie. Ili ukiondoka hapa kile ambacho umekisikia kinaendelea kuresonate ndani yako. Umekumbuka jana tulivyokuwa tumehudumiwa na Bishop Dickson, akasema watumishi wako tofauti tofauti, tofauti tofauti. Na pamoja na kwamba nafungua maandiko, mimi nazungumza nawe, sikufundishi, sikuhubiri, nazungumza na wewe. Tunazungumza. Hebu mwambie jirani yako tunazungumza. Mwanzo 4 na mstari ule, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4. Nataka uone mstari wa 20 na mstari wa 21. Biblia inasema Ada akamzaa Yabali. Sasa sina muda wa kupita kwenye ile genealogy, utaona anazaa fulani, anazaa fulani, anazaa. Afu ghafla kwenye genealogy anainuka mtu ambaye hazai tu watu kimwili, lakini anazaa watu wa fani fulani. Hebu sema anazaa watu wa fani fulani. Hao wengine ni baba wa kawaida, lakini huyu ghafla anazaa mtoto, lakini pia anazaa fani, anazaa huduma, anazaa siasa, anazaa nchi. Unajua, kwa mfano kwenye nchi ya kwetu huwezi ukaondoa nafasi ya Julius Kambarage Nyerere kama baba wa hili taifa. Hakuna mwingine anaweza kawa baba. Bwana Yesu asifiwe. Hayuko. Sababu ndiye aliyelizaa taifa la Tanzania kama ulionavyo leo. Hata kama hakufikisha taifa hili kwenye maendeleo unayoyaona leo, lakini misingi aliyoiweka imewezesha maendeleo unayoyaona leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Fikiria jirani zetu Kenya, makabila sio mengi. Angalia wanavyovurugana kikabila. Sisi tuna makabila 127. Tunaishi kama vile ni watoto wa baba mmoja, na tuna baba mmoja anaitwa Julius Kambarage Nyerere. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa najua walokole wanasema kwamba mimi Nyerere hawezi kuwa baba yangu. Hama nchi kama Nyerere hawezi kuwa baba yako. Lakini kama wewe ni Mtanzania, Julius Kambarage Nyerere ni baba yako pia. Ni baba yako pia. Bwana Yesu asifiwe. Ada akamzaa Yabali. Huyo ndiye baba yao wakaao katika hema. Yaani Ada sio baba za watu wanaokaa katika hema. Na Yabali yeye ndo aliyeanzisha swala la kukaa katika mahema. Kwa hiyo unapoona watu wanakaa katika mahema, walianzia kwa Yabali. Hebu sema walianzia kwa Yabali. Na sio kwamba tu akaitwa mtu wa kwanza aliyeanzisha masuala ya hema, lakini Biblia inasema kwamba ni baba yao wakaao katika hema na kufuga wanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini walikuwa wanakaa katika mahema? Na ukifuatilia la Wabedui ambao ni wachungaji wanaohama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama kabila langu la kichungaji, wachungaji wanaohama hawawezi wakajenga nyumba za kudumu, hawakai mahali fulani pamoja kwa muda mrefu. Kinachowafanya wakae mahali malisho. Na ndugu zangu, usifikiri Wamasai wameibukia tu huku Tanzania. Wamasai wameanzia Misri. Misri ina asili ya neno la Kimasai. Cairo ambaye ni mji mkuu wa Misri ina asili ya Kimasai. Sudan ina asili. Ni jina Sudan asili yake. Walifika pale wakakuta malisho, wakasema Sidai safi, wakabaki pale. Baadaye walipokuja wazungu hawezi kutamka Sidai, wakatamka Sudan, ikashika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wako pale Sudan, upande wa mashariki, wakaona watu ambao wana fair skin, Ethiopia, watu ambao weupe. Ethiopia ni neno lenye asili ya Kimasai. Nyewe Wamasai mnatuona Wamasai, mnatudharau kama watu ambao mmetuona hapa. Tumesafiri, tumesafiri, tumesafiri. Na kila tulipopita tuliacha jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Walifika maeneo yale ambayo mnaita na Kenya kuna maeneo mengi ambayo yana asili, Narok, Kitale, yote yana asili ya Kimasai. Lakini walipofika Nairobi walifika majira ya mwezi wa 6 kwenda wa 8, kulikuwa na baridi hatari. Wakasema Nairobi, yani baridi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokuja wazungu wakaita Nairobi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Wamasai, hebu mwambie jirani yako Wamasai, usituchukulie poa. Usituchukulie poa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa kina Yabali walikuwa kama Wamasai. Na kwenye kabila la Yuda kuna ukoo unaitwa Amasai, ambaye kikwetu tunatamka Maasai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nakwambia fuatilia vizuri, utakuta huko, utakuta huko. Walitoka huko. Mimi sitashangaa kama sisi si Wayahudi, sitashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na mambo ya makabila. Hebu sema tuachane na mambo ya makabila. Ada akamzaa Yabali, huyo ndio baba yao wakaao katika hema na kufuga wanyama. Naona Ada anajulikana kama baba wa Yabali, lakini Yabali anajulikana kama baba wa wote wakao katika mahema, wote wafugao. Kwa hiyo unaweza ukawa baba wa zaidi ya familia ulioizaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jina la nduguye aliitwa Yubali. Yaani huyu baba alimzaa mtoto mmoja ambaye alikuwa baba zao wote wakao katika mahema na kufuga wanyama. Akazaa mtoto mwingine akaitwa Yubali. Huyu ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi. Hasemi kwamba watoto wa Yubali walikuwa wanapiga vinubi na filimbi. Anasema yeye alikuwa baba yao wao wapigao vinubi na filimbi. Aligundua upigaji wa vinubi na filimbi, alafu kila aliyekuwa anamfundisha alikuwa anamfundisha kwa passion ambayo baba atamfundisha mwanaye. Kwa hiyo alizaa upigaji wa kinubi na upigaji wa filimbi ndani ya wale watu. Usiseme hakuna baba, baba wapo. Baba nini? Wapo. Angalia Samueli wa kwanza sura ile ya 10. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11. Wakati tunakuwa, Bwana Yesu asifiwe. Baba alikuwa Mmasai. Nasema alikuwa kwa sababu ni marehemu. Mama alikuwa Mwiraku, watu wa kutoka Mbulu. Na sisi tulikulia nje ya Arusha. Nilizaliwa Uholanzi, baadaye tukahamia Tabora. Tulipokuja na mama tukajiunga na mzee akiwa Tabora, tukatoka Tabora tukaja Dodoma. Tulipokuja Dodoma baadaye ndo tukaenda Dar es Salaam. Baba yangu aliniambia kitu kimoja. Akasema, mwanangu, siku nikikasirika mpaka nikakufukuza nyumbani, usiondoke lakini ondoka. Nikamwambia baba, nisiondoke lakini niondoke. Akasema ndio mwanangu. Nikikufukuza ondoka, ondoka. Maana nimekuamuru hivyo kama baba yako. Lakini nenda katafute mzee wa Kimasai wa rika langu, rudi naye. Ataongea na mimi, utarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usikae nitakuchinja. Ila nenda katafute mzee wa rika langu wa Kimasai, njoo naye nitakupokea. Nikamuuliza baba, sasa kama nikija na mzee akiongea na wewe utanipokea? Kwa nini tu usinipokee bila yeye? Ambia hapana, lazima ujifunze kuheshimu watu wa rika langu. Uniheshimu mimi na uheshimu watu wa rika langu, kwa sababu ukiwadharau nani? Tukikorofishana mimi na wewe, utaenda kuzungumza na nani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna siku kweli alinifukuza tukiwa Dar es Salaam. Sitaki nikuone, naingia ndani nikirudi. Bwana Yesu asifiwe. Na alivyoizungumza kwa msisitizo nilijua akirudi. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoka. Anayemzidi rika alikuwa anaitwa Mzee Mainoya, alikuwa mwalimu wake wakati anafanya masters chuo kikuu. Nikamkimbilia yule mzee, nikamwambia mzee, nimevuruga kwa mzee. Anasema he, amekuambiaje? Ameniambia niondoke. Kwa hiyo unasema nini? Unataka ulale twende kesho au twende sasa hivi? Nikamwambia nikilala naweza nikawa nimemdharau sana baba, naomba twende ukaniombee msamaha. Yaani kuna makosa ukikosea unapigwa viboko. Kuna makosa ni makubwa kiasi kwamba huwezi pigwa viboko, unafukuzwa. Na ukicheza unapofukuzwa unaweza ukawa disowned kabisa. Yule mzee akasema basi subiri nimalize jioni kabisa. Akauliza nyumbani wanakula saa ngapi? Nikamwambia saa 2. Saa 1 tukatoka chuo tukaja nyumbani Baruti. Tumefika nyumbani meza ndo inapangwa. Ukimkorofisha mzee uli naye meza moja. Lakini kwa sababu kuna mzee anayemzidi rika, akasema usije, ngoja twende mezani, kwa sababu ukikosea baba yako huwezi kula naye meza moja, kaa pale nje. Alafu ndipo kaa mezani, akaniita yeye yule mzee akaniita Carlos. Nikaja, akasema kaa hapo tena karibu na mzee. Nikasema bwana ameniweka karibu na mzee, ni washwe au? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ni kabila lenye heshima rika, sio kwamba tu mzee aliniacha, hasira yake ilikatika. Afa akaniuliza kwa utani, vipi Ero, ulikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Akikuuliza usijibu. Hey. Acha yule mzee aliyekuleta ndo ajibu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mzee akajibu, alikuwa nimemuita, nilikuwa nimemuita, nilitaka nisaidie kukata majani ya ng'ombe. Na mzee aliyemzidi rika hawezi kumuuliza ng'ombe mwanao, hawezi. Sio kwenye kabila la kwetu. Tunakula limeisha. Alafu yule mzee hata haongei kitu. Anasema haya kijana wangu, sio mimi sana, namuita mzee kijana wake. Sio kijana yule mzee, ni mzee. Lakini mzee aliyemzidi rika anamuita kijana wangu, ninaenda. Nimemrudisha kijana wetu kana kwamba alinichukua. Nimemrudisha. Imeisha hiyo. Mwambie jirani yako imeisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo tulivyo wa Africa. Hebu sema ndivyo tulivyo wa Africa. Huwezi kusema kwamba mimi baba amenifukuza kwa hiyo sirudi. Ndugu yangu, kuna makabila mengine baba akikufukuza unalala barazani. Hata akupige mateke hutoki barazani. Wewe unafukuzwa na baba unaondoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, Samueli wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 11 na mstari ule wa 12. Ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo, kwamba tazama huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Sauli, kuwa makini, hutabiri pamoja na manabii kwa sababu ulikutana na manabii. Unatabiri pamoja na manabii kwa sababu ulikutana na Samueli. Kwa sababu sio mara ya kwanza Sauli anakutana na manabii. Swala la kukutana na manabii Israeli lilikuwa la kawaida. Lakini kwa sababu ametoka kuonana na Samueli, Samueli akafanya wajibu wa baba juu ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofanya ule wajibu wa baba juu ya Sauli, alipofanya wajibu wa baba juu ya Sauli, akamwambia sasa, ukikutana na kundi la manabii watakuwa wanatabiri, Roho Mungu atakuja kwa nguvu juu yako, alafu utatabiri pamoja nao. Alafu Biblia inasema alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akampa moyo mwingine. Na ni ule moyo ndo ulimsaidia aweze kudaka mafuta ya kinabii yaliyokuwa kwenye kundi la manabii. Walikuwa wanashuka toka mahali pa juu. Walikuwa juu. Anasema ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi?
Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Sauli asipokuwa makini anaweza akajaa kichwa, akasahau kwamba yeye hakuwa miongoni mwa manabii wala miongoni mwa wana wa manabii. Kwa sababu wana wa manabii walikuwa wanaandaliwa na manabii ili waweze kutabiri. Sauli hakufundishwa kutabiri. Lakini Sauli alipokuja miongoni mwa manabii, kwa sababu ya neema ambayo iliachiliwa kwake na baba yake Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yake wa kuzaa Kishi alimkasirikia ili aende akatafute punda, lakini Mungu alichokuwa anaangalia aondoke kwa baba wa kuzaa kidogo, akutane na baba wa ufalme wake, kwa sababu Kishi hawezi kuzaa wafalme, hana uwezo wa kuzaa wafalme. Lakini mwamuzi wa mwisho wa Israel, iko neema ndani yake ya kuzaa wafalme. Iko neema ndani yake ya kuzaa wafalme. Na kwa sababu Mungu anataka huyu mtu awe mfalme, he is not a king by lineage. Sio mfalme kwa sababu ya kuzaliwa katika familia ya kifalme. Ni mfalme kwa neema. Ni mfalme kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo. Huyu mtu alikuwa na ufahamu kweli kweli. Alikuwa hashangilii tu kipawa cha Sauli. Naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo akasema, na baba yao nani? Mimi sijali Sauli anatabiri kwa kiwango gani, baba yao. Kwa sababu katika kutabiri kwake akianza kumisbehave, nani atamdhibiti? Nani atamuonya? Nani atamkanya? Nani atamnidhamisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Timotheo, hebu sema Timotheo. Timotheo alikuwa ni mmoja wa wana wa Paulo. Timotheo baba yake alikuwa Myunani, mama yake alikuwa Myahudi, na bibi yake upande wa mama yake naye alikuwa ni Myahudi. Paulo alipokuja kwa Timotheo na neema ambayo ilikuwa ndani yake, akamchukua kama mwana. Na kama mtu ambaye baba yake ni Myunani, Timotheo Paulo alipomkuta alikuwa hajatahiriwa. Hebu sema alikuwa hajatahiriwa. Kwa kitu cha kwanza alikifanya kwa Timotheo ni kitu ambacho baba yoyote anakifanya kwa mwanae, alimtahiri. Na kutahiriwa kunauma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kunapouma unaweza ukakimbia. Unaweza ukakimbia. Katika kipindi ambacho baba yako anakutahiri, unaweza ukafikiri huyu mzee ni mkatili kweli kweli. Kama una akili unaweza kusema kwamba unataka kunikata uwezo wangu wa kiume. Anakutahiri. Anakutahiri. Haui huduma yako, anakutahiri. Hazuii huduma yako, anakutahiri. Maana huduma haitaki wanaume wenye magovi. Inataka wanaume waliotahiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani wa kukutahiri isipokuwa baba yako? Nani wa kukutahiri isipokuwa baba yako? Haitakuwa pleasant, haitakuwa nzuri. Na unaweza ukamwangalia huyu mzee, ukamwona huyu mzee, huyu baba niliyepewa na Mungu, baba gani asiye na upendo? Upendo ndio maana anakutahiri. Maana ukibaki na govi, kuna magonjwa yatakuja kwa sababu ya govi. Bwana Yesu asifiwe. Samee uwazi wangu, mimi ndo niko hivyo. Tumwambie jirani yako, yule mshikaji yuko hivyo tu. Yuko hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sitaki unielewe vibaya, nataka uelewe ninachomaanisha. Haleluya. Haleluya. Mungu anapokupeleka kwa baba yako au anapomleta baba yako kwako, akianza kukutahiri, tulia. In fact, kwetu sisi wa Masai, wakati unapotahiriwa, usipotulia unaweza ukakatwa. Tulia. Tulia. Kwa hiyo hata kama unaona baba yako kama vile ameharibu huduma yako, ni kwa sababu utulii.
Hivi wewe unachongwa na wembe, unachongwa na wembe, alafu unachezesha kichwa, hutakatwa? Tulia, mwambie jirani yako tulia. Inauma lakini tulia. Wakati unapotahiriwa Umasaini, kuna watu waliotangulia katika umorani wamekaa wamezunguka na fimbo. Ole wako upige kelele. Hey. Utakapotandikwa. Ehe. Kwa hiyo hata kama inauma, acha kwenda kwa watu kusema kwamba sijui pastor yukoje, sijui baba yukoje. Shh. Mwambie jirani yako shh. Acha iume ukae sawa. Acha iume ukae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanamume anatahiriwa na ganzi, kwa sababu ujasiri wa mwanamume unapimwa na uwezo wake wa kuvumilia maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifikiri kuandaliwa ni rahisi. Hivi tuseme kwa mfano, Yesu ndo baba yako wa kihuduma, wa kiimani, alafu unamshauri, anakwambia rudi nyuma yangu shetani. Utabaki hapo kanisani, utaondoka? Unaanza kuzunguka, yani huwezi kuamini. Baba ameniita mimi shetani. Kama mimi shetani, acha niondoke, nisije nikapagaa watu. Wewe acha ujinga. Tulia. Tulia. Inauma ndio, lakini tulia. Acha tohara iishe. Ifike mahali unafanyiwa kitu kinachouma lakini haiumi. Umekomaa. Uko tayari kukabidhiwa huduma. Uko tayari kupewa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja naye akajibu, mtu mmoja wa mahali hapo akasema, nani baba yao? Kwa hiyo ikawa mithali, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Na moja ya vitu ambavyo vilimpelekea Sauli kuharibu, alikuwa anajua kuliko baba yake. Hebu sema, alikuwa anajua kuliko baba yake. Baba yake amemwambia subiri mpaka nije nitoe dhabihu ndio uende vitani. Akasubiri, akachoka, akatoa mwenyewe. Akaulizwa, wewe nani amekupa hiyo mamlaka ya kufanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Luka sura ya 15. Luka sura ya 15. Mungu akaponye mahusiano yetu na baba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaponye mahusiano yetu na watoto wetu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikupa baba, huwezi kudhani unaweza ukamdharau baba yako afu ukafanikiwa. Haiwezekani. Haiwezekani. Na hata ukiona unafanikiwa, unapewa tu kamba ndefu na adui. Kuna mahali ataivuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka mstari wa 13. Luka sura ya 15 mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, baba nipe. Hebu sema hilo neno, baba nipe. Kosa la kwanza la mwana ni hilo. Huyu mwana kosa lake la kwanza ni hilo. Humwambii baba akupe. Baba akiona uko tayari atakupa. Mgeukie jirani yako kumwambie, usimwambie baba nipe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba akiona uko tayari atakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Ni kweli katika mali alizokuwa nazo baba yao hawa watoto wawili, kuna sehemu ilikuwa ya baba mkubwa, ya mtoto mkubwa, na kuna sehemu ilikuwa ni ya mtoto mdogo. Biblia inasema japokuwa ni mmoja ndo aliomba, baba alijua huyu aliyeomba ataenda kuichezea, asije akarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akadai mali nyingine ya mwenzake, akamgawia ya kwake, akamwita na kaka yake akasema, hii hapa ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akawagawia vitu vyake. Kupewa alichopewa haikuwa shida, alimradi alibaki chini ya mwamvuli wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mtoto Akaona sasa nina mali zangu, ni zake kweli, lakini zimetokea wapi? Kwa baba. Na baba bado yuko hai. Tulia. Bwana Yesu asifiwe. Hata baada ya siku si nyingi, yani yule dogo hakusubiri hata siku nyingi. Yule mdogo akakusanya vyote, wala hakuacha akiba nyumbani. Baba wewe unanibana bwana. Baba unaninyima uhuru. Ukibanwa leo utajibana mwenyewe kesho. Maana asiyeweza kujibana hawezi fika mbali. Nidhamishwa na mwingine leo ili kesho ujinidhamishe mwenyewe. Huwezi kujinidhamisha mwenyewe kama hakuna aliyekunidhamisha akakufundisha hiyo tabia, akaweka ndani yako hiyo nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Biblia inasema akatapanya mali zake huko kwa maisha ya washerati. Biblia ya Kiingereza inasema riotous living. Anaishi bila utaratibu. Na ndivyo inavyotokea kwa kila mmoja wetu tunapotoka chini ya uangalizi wa baba kabla ya wakati. Vitu viwili, tutatapanya tulichopewa. Kutapanya ni kutumia kwa kusudi lisilokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna self control, huna namna ya kujizuia, unatumia tu. Kila unapoalikwa unaenda. Unajua Bishop Dickson, kwa nini vijana wetu hawatuagi? Kwa nini tena hawatakiwi kuaga? Wanatakiwa kuomba ruhusa. Na ukiomba ruhusa kuna wakati unapewa na kuna wakati unakataliwa. Na sio lazima nikupe sababu kwa nini sikuruhusu. Sio lazima. Nikiona umekomaa nitakwambia sababu kwa nini sikuruhusu. Lakini kuna wakati nakukataza, sina hata sababu. Tulia. Kwa sababu huwezi kwenda unavyotaka. Unaye baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kujiendea endea tu. Unatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hawataki hiyo kitu, wanaondoka. Na kwa sababu hizi simu zilizo siku hizi, anatoa taarifa kwa message. Yaani kama mimi baba yangu nikimpelekea taarifa, napeleka taarifa, message ya kwanza, message ya pili mwamala, ili nimnyamazishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Isaka alimwambia hivi Esau, nenda kawinde, kaniletee nyama ile ambayo mimi napenda. Kama hujui ninachopenda, una balaa mtoto. Ukalete nyama ile unayopenda. Usimpe mama yako apike, wewe hapo pika vile nipendavyo mimi. Sio upendavyo wewe, nipendavyo mimi. Leta nile, moyo ufurahi, nikubariki. Kwa hiyo hata kama una vitripu, mwambie jirani yako, hata kama una vitripu, hujui hata jinsi ya kumfurahisha baba yako. Unaenda kwa baba yako, unaenda baba yako na mkono mzito. Baba anajua kwamba huyu kijana hajaleta tu zawadi, kuna kitu anataka aseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Si mnamkumbuka mfalme Ahasuero alipokula chakula cha Esther, akasema sema utakalo, nitakupa hata nusu ya ufalme. Hata nusu ya ufalme. Jua jinsi ya kuenenda na baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mama, ni wajibu wako kuwanong'oneza watoto wake huyu kwamba baba yenu anachopenda ni hiki. Kwa sababu Esau alipotoka, mama alimwita Yakobo, njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akavujisha pepa, akasema sikia, kaka yako ameenda kuwinda. Inachukua muda mrefu kuwinda. Sasa weka nikamatie tu mbuzi, usikamate yeyote, kamata mlaini. Kwa sababu yeyote nyama yake itajulikana ya mbuzi. Lakini yule mlaini ambaye hajaanza kupanda majike, hana harufu ya mkojo. Leta hiyo nyama niandae vile baba yako anapenda, alafu utampelekea baba yako ili akubariki. Wababa hawabariki hivi hivi. Hebu mwambie jirani yako, wababa hawabariki hivi hivi. Lazima ujue jinsi ya kwenda na baba. Diki, asikusumbue mtu kwamba yule mtu mbona eti pastor akienda kwa pastor, pastor anamwombea maombi marefu. Unafikiri ameingia ofisini kwa mikono mitupu? Mtu wa Mungu Acha kujifanya kiroho kuliko Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo akaingia, na mama alijua kabisa kwamba huyu mwanangu harufu yake ni tofauti na kaka yake, lakini kwa sababu mama anafua nguo za mkubwa, akamvalisha Yakobo nguo ya mkubwa. Alafu akajua kwamba wewe huna malaika, kaka yako ana malaika. Akachukua ngozi ile ile ya mnyama yule yule kinda akamvisha. Sasa unajua watoto wako sauti zimefanana, lakini ukisikiza vizuri zimetofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alipoingia, aliposalimia, mzee Isaka akasema, nani wewe? Akasema mimi ni Esau. Hebu sema kamdanganya. Hivi unafahamu kwamba ni rahisi sana ukimdanganya baba yako ulaaniwe? Lakini kitu gani kilizuia yule mzee asilaani? Kuna siri ilivujishwa na mama kwa mtoto. Baba akagundua nimeshabariki, nitakuwa nimevurugwa nikilaani baada ya kubariki. Kwa akaacha iwe hivyo. Hebu mwambie jirani yako, akaacha iwe hivyo. Kwa jua jinsi ya kuenenda na baba. Hebu mgeukie jirani yako mwambie jua jinsi ya kuenenda na baba. Jua jinsi ya kuenenda na baba. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya washerati. Mimi nazungumza na kila mtoto atakayesikia huu ujumbe, na kila baba atakayesikia huu ujumbe. Rudisha moyo kwa mtoto wako. Rudisha moyo kwa baba yako. Hamna kitakachoenda alimradi utaratibu wa Mungu wa mtoto amheshimu baba, baba amheshimu mtoto, hakuna kitakachoenda. Amesema kwamba mioyo isipogeukiana anapiga nchi na laana. Kwa hiyo hamna kitakachoenda. You cannot prove anything to your father. Huwezi ukamwonyesha baba yako yote. Ngoja nitamwonyesha baba yangu nafanikiwa. Huwezi. Mwambie jirani yako huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baba yako akikuona umefanikiwa, anasema mimi nimezaaga hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo sura ya 9. Fahamu, sikia, wa baba sio wakamilifu. Hebu sema wa baba sio wakamilifu. Yaani kama watoto wasivyo wakamilifu, baba nao sio wakamilifu. The greatest problem of Africa, tatizo kubwa kuliko yote ya Africa, tunatafuta wa baba wakamilifu. Na mimi nitakuambia jinsi ya kumpata baba mkamilifu. Mpate baba wa mbali. Hebu sema baba wa mbali. Ukimpata baba wa mbali, mkamilifu. Lakini ukimsogelea, utaanza kuona mapungufu alionayo. Sasa kile unachofanya na mapungufu ya baba yako yataamua unabarikiwa au laana inaanza kufuatilia uzao wako. Sura ya 9 kitabu cha Mwanzo. Sura ya 9 ya kitabu cha Mwanzo, mstari wa kwanza, alafu tutaruka kwenda mstari wa 20 mpaka wa 27. Na huu mstari wa kwanza una maana sana kule tunakoelekea. Anasema hivi: Mungu akambariki Nuhu na wanawe. Hebu sema Mungu alimbariki Nuhu, akambariki Shem, akambariki Ham, akambariki na Jafet. Utaelewa kwa nini Nuhu huku alipovurugwa na mtoto wake hakuweza kumlaani, kwa sababu Mungu ameshambariki. Kwa hiyo siwezi nikalaani yule aliyebarikiwa na Mungu, lakini akalaani kilichozaliwa na yule aliyebarikiwa na Mungu. Kwa siwezi nikamlaani aliyebarikiwa na Mungu, lakini naweza nikalaani baraka za aliyebarikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kwenye kitabu cha Malaki ukiangalia, Mungu anasema kwamba nitageuza baraka zenu kuwa laana, alafu nitawapaka mavi ya uso. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukipakwa mavi, tunajua sisi tunazungumza Kiswahili, mtu mwenye kimavi hana kibali, hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na wana wa Mungu wa baba ni mzito kiasi kwamba akitamka hakuna mtumishi anaweza katangua alichotamka baba. Hakuna. Au baba mwenyewe atangue, au kama baba hayupo urudi kwake yeye aliyempa huyo baba jina la ubaba akusamee.
Litanguke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiruka kwenda mstari wa 20. Tukiruka kwenda mstari ule wa 20. Biblia inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. Unaona hapo? Baba huyo akanywa divai akalewa. Hebu sema baba akalewa. Na alilewa vibaya. Akawa uchi katika hema yake. Kwa hiyo mzee akalewa mpaka akawa hana nguo hemani mwake. Ham baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake. Kuona ilikuwa sio shida. Hebu sema kuona ilikuwa sio shida. Kwa sababu baba kweli alikuwa amelala uchi. Alikuwa hana nguo. Akauona uchi wa baba yake. Biblia inasema akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Madhaifu ya baba yako sio habari ya kutangaza. Madhaifu ya baba yako sio habari ya kutangaza. Unafahamu madhaifu ya baba yako kwa sababu ni baba yako, uko karibu naye, una nafasi ya kuona vitu ambavyo wengine hawawezi kuona kwa sababu ya ukaribu, umemsogelea. Unajua mtu anaweza kama amesimama pale nyuma, ana shati jeupe lenye madoa. Ukiliangalia hivi unaona jeupe, lakini kwa kadiri anavyosogea unaanza kuona madoa. Akatoka nje. Shem na Yafet walikuwa hawajui kwamba baba yao amelala uchi. Na ilikuwa nafasi ya Ham kuhakikisha, pamoja na kwamba amemkuta baba yake yuko uchi, ajue afanyaje ili Shem na Hamu wabaki wasijue. Hizo habari za baba yako zilizotapakaa mjini, nani kazipeleka? Nani kazipeleka? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shem na Yafeti wakatwaa vazi. Hawakutaka hata kwenda kuhakikisha. Hebu sema hawakutaka kwenda kuhakikisha. Yeye anakuuliza, hivi unasema kweli? Uthibitisho uko wapi? Wakachukua vazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kinyume nyume. Si wanalijua hema la baba yao? Kwani lazima mpaka waangalie wajue njia? Usiseme niliangalia hii nisijikwae kwenye stuli. We hemani kwa baba yako hujui stuli inakaa wapi? Rudi kinyume nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaufunika uchi wa baba yao. Ham alitangaza uchi wa baba yake. Shem na Yafet sio kwamba tu hawakutaka kuona. Ingebaki hapo kwamba we usitusumbue na wasiende hemani kwa baba yao. Lakini walifikiri, je, akija mtu mwingine ambaye sio ndugu yetu akaona utupu wa baba? Wakachukua vazi, wakarudi nyuma, wakamfunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wakaufunika uchi wa baba yao na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona. Hebu sema wala hawakuona. Ni hatari kweli kuona. Ni hatari kweli kuona. Ikitokea umeona, kuwa makini na hizo taarifa za ndani ambazo ghafla unazo kuhusu baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usizitumie kinyume na baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe ni sababu ya kumfunika baba yako. Anasema hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akalevuka. Haijalishi baba yako kavurugwa kiasi gani, kuna siku atalevuka. Kuna siku atakaa sawa. Kuna siku atajielewa. Kuna siku atajitambua. Akalevuka katika ulevi wake. Akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Sasa alijuaje sijui. Kwa sababu haiwezekani Ham alienda kujisema, na Shem na Yafet walivyo hawakwenda kusema. Inawezekana Ham hakuishia kwa ndugu zake wa kiume, alienda akawaambia na dada zake, kwa sababu walikuwa watu 8 tu. Kulikuwa na mama yao na wake zao, walikuwa wako 8. Na unajua alipoenda labda kuambia wake zao, ikavuja ikafika mpaka kwa mama. Kwa hiyo mama akajisikia vibaya, yani mume wangu anasema hivi. Alafu mama akaja akamwambia mume wake.
Mwambie jirani yako, mama asikuseme vibaya kwa baba, umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Umefanya nini? Umeisha. Umeisha. Kwa sababu anajua saa ngapi akuchomee. Hachomi tu wakati wote. Anajua saa ngapi nimwambie huyu mzee amekumaliza. Kuwa makini na mama yako. Kuwa makini na mama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe jifanye tu kwamba sisi Bwana Bishop Dickson ni mtu mzuri. Kwa hiyo tunapeleka bahasha kwa Bishop Dickson tu. We mama msahau, kuna siku atakukaanga na mafuta yako mwenyewe. Na nakwambia kwa jina la Mungu aliye juu mbinguni, hutajua nini kimekupiga. Utagongwa na kitu kizito, hujui kimetokea wapi. Mimi sielewi mbona baba amenibadilikia ghafla. Nenda Hama atakupa ushuhuda. Hebu sema Hama atanipa ushuhuda. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Akasema, na baba akisema, yani hata ukijifanya kwamba kwani yeye ni Mungu, baba. Hebu mwambie jirani yako baba. Paulo alisemaje? Baba wa mbinguni, ambaye ubaba wote mbinguni na duniani unapata jina lake. Kwa hiyo ina maana baba amekuwa delegated na Mungu kufanya vitu ambavyo Mungu yeye ndo angefanya. Sasa Mungu havifanyi tena, anafanya baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu. Alizaliwa chini ya huduma moja kubwa sana katika bara hili la Africa. Hiyo huduma kubwa imeshaenda kuwa na Bwana. Yuko katika nchi nyingine ya Africa na baba yake yuko kwenye nchi nyingine ya Africa. Kuna mtumishi akatembelea mji wa baba yake toka alikotoka huko nje ya Africa, akaenda akafanya mkutano na yule mwana akawepo kwenye ule mkutano. Mungu alitembea sana kwenye ule mkutano, na yule baba alimtambulisha mwanaye kwa yule mtu anayetoka kwenye ile nchi, na yule mtu akaenda kafungua milango kwa ajili ya mwanaye kule kwenye nchi aliyotoka. Sasa yule mtumishi alipokuwa anaandika ripoti, alikuwa anaandika ripoti ya ule mkutano aliofanya kule kwa baba yake na huyu mtumishi. Akamtaja na huyu mtumishi. Akasema ana makanisa Africa ya Magharibi yote, na haya makanisa yako chini ya uangalizi wa baba yake. Ni mtu ambaye ana huduma ya kwake kubwa tu, imefanikiwa vizuri. Yule mtoto aliposoma lile gazeti ambalo linasambazwa Africa, akaona ule ushuhuda, akasema mimi makanisa yangu hayako chini ya baba yangu. Mimi ndio ni mwanae, lakini haya makanisa hayako chini yake. Akaandika barua kwa yule mzungu, akasema ita hilo gazeti, futa hicho ulichosema. Yule mzungu akachukua barua vile vile ilivyo, akaituma kwa baba yake. Baba akasoma, akasema huyu kweli ni mwanangu ameandika haya. Akakodi ndege. Hebu sema akakodi ndege. Kwa vile anavyomthamini mwanae, akatuma watu wanne, kamleteni mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakamfuata. Wakasema tumekuja, mzee anakuita. Akasema kamwambieni siji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamuuliza, eo, una uhakika uendi? Akasema ndio, kamwambieni nimesema siendi. Bwana Yesu asifiwe. Kusema tunakuuliza mara ya tatu, si unamjua babako? Kamwambie siendi, tusibabaishane bwana. Hata mimi nimeitwa, hata mimi nimepakwa mafuta, hata mimi na kazi mpya, na kazi kubwa. Wakasema haya. Wale watu kwa kumhurumia wakalala usiku ule kule kwenye moja ya mahoteli pale mjini. Alafu asubuhi kabla kuondoka wakarudi. Wakamwambia, bwana, msimamo wako ni ule ule au ulipolala usiku kichaa chako kimekutoka? Wakasema kamwambieni. Wakapanda kwenye ndege wakaondoka. Wakaenda wakamwambia yule mzee, amesema haji. Akamwambia haya, nashukuru kwa sababu umefanya nilichowaambia. Akamwendea hewani mwanae. Hakumwambia maneno mengi, akamwambia Carlos, Umekuwa eh? Afa akakata simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mzee, yule kijana, yule mtumishi ambaye ni kijana wa yule mtumishi mwingine alianza kupitia vitu vigumu. Hajui mapepo yalipotokea, falme zilipotokea, kila mahali kukaanza kuvurugika. Akaenda Marekani, mahali ambapo anajulikana sana, kwa mara ya kwanza akakamatwa, akatupwa ndani. Hamna kosa, hamna kosa lolote la maana, katupwa ndani. Akiwa ndani, malaika wa Mungu akaja. Akasema, wewe babako si alikuita? Sasa anashindwa kujibu. Akasema, kama unaahidi ukitoka hapa gerezani utaenda, tutaruhusu utoke. Yule mtumishi hakusema kitu, kanyamaza. Malaika akaondoka. Karudi tena baada ya siku chache akakubali. Basi tu kesi hamna, wakamfungulia, wakamruhusu akatoka. Alitoka moja kwa moja Marekani, akaenda kwenye nchi yake, akaenda kwa yule baba. Akamkuta nyumbani. Maana ukitaka kuongea na baba yako baada ya kuharibu, usimfuate ofisini. Mwambie jirani yako usimfuate ofisini. Usimfuate ofisini. Kama kuna kosa unaweza ukafanya, ukaenda ofisini. Akaenda nyumbani. Tena asubuhi. Yule mzee alikuwa amejifunga ile migololi ya watu wa Afrika Magharibi. Akacheka tu kidogo, umekuja. Akasema sasa tuna ibada jioni, kanisubiri kanisani. Hata hakutaka kumsikia. Akaenda kanisani, amekaa. Mtumishi mkubwa mwenye makanisa Afrika Magharibi nzima. Ameenda amekaa kama vile kondoo aliyemwagiwa maji, anasubiri ibada ya jioni. Bwana Yesu asifiwe. Yule mzee akaja, ibada ikaanza. Alikuja akamleta mwanaye akakaa naye pale mbele. Alipopanda madhabahuni akamwambia haya njoo. Alipomwekea mikono hakumbariki, ila akamsemesha shetani. Akasema, shetani, ugomvi ulioko kati yangu mimi na mwanangu huruhusiwi kuingilia. Ondoa mkono wako sahihi juu ya maisha yake. Ikakata pale pale. Alafu yule mtumishi anajaribu kuongea, anasema, mwanangu nimemaliza, rudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijifunza somo. Hebu sema alijifunza somo. Hebu sema alijifunza somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya sababu kwa nini kanisa la Afrika Magharibi liko lilivyo, nafasi ya wababa ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Sasa hakumlani Hamu kwa sababu Hamu alibarikiwa na Mungu, akalaani uzao wake. Na Kanaani ni baba wa makabila 7 yaliyokuwa kwenye nchi ya ahadi: Wagirgashi, Wayebusi, Wahivi, Wahiti. Ugomvi kati ya Hamu na baba yake ulipelekea miaka mingi baadaye Mungu kufuta kumbukumbu ya Kanaani na uzao wake juu ya nchi. Hakuna tena kumbukumbu yao kwa sababu ya kosa moja tu alilifanya Hamu. Na sio kwamba alikuwa hayuko sahihi, ilikuwa ni kweli, lakini sio namna unavyoenenda na baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mstari wa 26, akasema na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu akamnafisishe Yafeti na akae katika hema ya Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Ona, mzee amekosea. Hebu sema mzee amekosea, lakini hajanyang'anywa uwezo wa kulaani na kubariki, kwa sababu baba sio mtu. Baba ni ofisi. Baba ni nafasi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Sema na Nuhu akaishi baada ya ile gharika. Lakini kitu ambacho nilikuwa nataka uone hapa ni kwamba namna ninavyoenenda na baba yangu inaweza ikasababisha baraka. Na kweli Hamu aliishi maisha ya baraka, aliendelea na maisha ya baraka, lakini baraka zile hazikupita kwenye uzao ule wa Kanaani, hazikupita pale.
Hazikupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hao watoto wengine wakadumu kwa watumwa wa uzao wa Shem na uzao wa Yafet. Kitabu kile tunakaribia kumaliza, kitabu cha Mwanzo 49. Jua mipaka yako na baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua mipaka yako na baba yako. Unajua kwenye Agano Jipya anazungumzia kwa habari ya kuwaheshimu wazazi wetu. Alafu kuna mahali pengine anaposema heshimu wazazi wako katika Bwana. Kwa kuna wazazi wetu waliotuzaa, alafu kuna wazazi wetu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo sura ya 49. Mwanzo sura ya 49. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Na ase, mzee Yakobo alikuwa anaona mbali. Kwa hiyo mzee Yakobo aliona mpaka habari za yule Mgerasi. Yule Mgerasi aliyejaa mapepo alafu akafunguliwa. Mzee Yakobo aliona mbali kiasi hicho. Baba wana uwezo wa kuona mbali. Usikorofishane naye. Usikorofishane naye. Acha atamke juu ya maisha yako kule anakoona unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kusanyikeni, msikie enyi wana wa Yakobo, sikilizeni Israel baba yenu. Ruben, mzaliwa wangu wa kwanza. Sasa nataka uone Ruben alivyokuwa na hatima kubwa ya ajabu, akaharibu kila kitu kwa jinsi alivyoenenda na baba yake. Ni mzaliwa wa kwanza wa mzee Yakobo, ni nguvu za mzee Yakobo, ni malimbuko ya uwezo wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Mungu wa Ibrahim, Isaka, Yakobo ilitakiwa asiwe Mungu wa taifa la Israel, awe Mungu wa Ruben. Bwana Yesu asifiwe sana. Iendelee namna hiyo, lakini Ruben akaliharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema umewapita wengine kwa ukuu na nguvu. By reason of being my firstborn. Kwa sababu tu ni mzaliwa wangu wa kwanza, ndugu zako wengine wote umewapita kwa ukuu na kwa nguvu. Ruben alikuwa mkuu kuliko Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema mstari wa 4, umeruka mpaka. Yaani umempita wengine kwa ukuu na nguvu. Wewe ni nguvu zangu, wewe ni malimbuko yangu, wewe ni malimbuko ya nguvu na uwezo wangu, lakini hukujua ni mahali gani unaishia. Ukavuka mpaka. Mwambie jirani yako, jua mahali pa kuishia na baba yako. Hata kama anakupenda vipi, hata kama amejirahisi kiasi gani kwako, ni baba yako tu bado. Asifiwe sana. Umeruka mpaka kama maji. Yaani maji yanapoanza kumiminika hayana mipaka, yanajimiminikia tu. Akatamka mzee Yakobo akasema, basi usiwe na ukuu. Afisa Ruben ambaye kwa sababu baba yake alinyamaza alipofanya tukio, akajua amenyamaza kwa sababu hajui. Baba hanyamazi kwa sababu hajui. Ananyamaza akitoa nafasi ukatengeneze. Hukuona kwamba amenyamaza ili ukatengeneze, kwa hiyo ukanyamaza. Akakusubiri. Akakusubiri kwenye fainali. Hebu sema atanisubiri kwenye fainali. Usisubiri wakati wa fainali ufike. Tengeneza naye mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako. Yakobo alikuwa na masuria wengi. Kwa mmoja dogodogo ambaye alikuwepo kwenye masuria wa baba yake, Ruben akavutiwa naye, akasema kwanza huyu sio mama yangu. Kwanza baba ana biashara gani na visichana hivi? Kwanza baba yangu hawezi kuridhisha hao wasichana. Akapandia kitanda cha baba yake. Sio kwamba akalala na yule binti kwenye kitanda cha baba yake. Hata kama ni kitanda cha kwake, ukimpanda binti wa baba yako, Umepandia kitanda cha baba yako. Sio kitanda cha 6 kwa 6, umelala na suria wa baba yako. Na ndio ushenzi aliofanya Absalom, ndio uliomchinja Absalom. Eti akaweka hema juu ya jumba la kifalme, akalala na masuria wa baba yake. Absalom akajichinja. Hulali na suria wa baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Akamaliza. Hebu sema akamaliza. Musa alipokuja kwa Ruben, hebu tuangalie Musa alisema nini juu ya Ruben, kama aliweza kutangua kitu ambacho baba alisema. Na Musa alikuwa ni mtumishi mkuu sana wa Mungu. Kitabu kile cha Kumbukumbu. Na nafikiri Musa hakutangua kwa sababu Musa si alishaonyeshwa, akaona kitu Ruben amefanya, akajua kile kitu ambacho mzee Yakobo ametamka juu ya Ruben. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Kumbukumbu 33. Hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu aliyewabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Akasema, Bwana alitoka Sinai akawaondokea katika Seiri, aliangaza katika kilima cha Parani, akaja Meribathi Kadeshi, upande wa mkono wake wa kuume palikuwa na sheria na moto moto kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anakuja anazungumza mstari wa 6. Ruben anabariki sasa, aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache. Kwa akasiment ile prophecy, usiwe na ukuu. Ukuu wa mfalme ni kwa sababu ya wingi wa watu walionao. Kwa akabana tena ukuu, akasema uishi, kula ugali, usife, lakini muendelee kuwa wachache. Kwa nini alitamka hivi? Kosa la namna alivyoenenda na baba. Mungu atusaidie tutengeneze na baba. Tumalize na Wagalatia sura ya 4. Wagalatia sura ya 4. Alafu tumshukuru Mungu, na kila mwenye sikio asikie lile ambalo Roho wa Mungu anasema na kanisa lake katika nchi ya kwetu. Anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Ni mtoto, ni bwana wa yote, lakini utoto wake unamfanya aendelee kuwa mtumwa, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba, sio wa mbinguni, baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yako. Tujue jinsi ya kuenenda na baba zetu. Tuombe. Baba, kama kusanyiko ambayo tumekutana katika kongamano hili la mwaka hapa MTBC Alfonsi, kwa Alfonsi, tunatoka nchi nzima, lakini pia tunatoka kwenye makanisa rafiki wa huduma hii. Tumesikia ukisema nasi tena jioni ya leo. E Mungu, tunatamani baraka yako katika nchi yetu na katika kanisa la nchi yetu. Baba, tusamee pale tulipokosa katika namna tulivyoenenda na baba zetu, wazee wetu, jinsi tulivyowakosea adabu, jinsi tulivyowadharau, jinsi tulivyowachafua. E Mungu ambaye baba wote wanapata ubaba wao kutoka kwako, Baba uturehemu, Baba utusamee, Baba utuhurumie. Ni katika ujinga wetu, katika upumbavu wetu, katika utoto wetu, katika kutokujua kwetu tumeyafanya haya. E Baba, tunanyenyekea chini yako, tunaomba rehema zako. Sisi kanisa lako na sisi nchi yako Tanzania, tunakuomba rehema, tusamee jinsi ambavyo tumeenenda na baba zetu. E Bwana, dhambi hii ukaiondoe, na Mungu, roho wa Eliya Uliahidi kwamba atakuja, atageuza mioyo ya baba kuelekea watoto, mioyo ya watoto kuelekea baba zao. E Mungu, ukaachilie roho ya Eliya katikati yetu kanisa lako, ukaachilie roho ya Eliya katikati yetu nchi yako. E Bwana, achilia patanisho, achilia rehema, achilia huruma. E Bwana Baba, ponya, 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 ponya. Laana ikapishe mbali, e Bwana. Huruma zako, rehema zako juu ya kanisa lako na juu ya nchi yako Tanzania, e Bwana. Kila mzee aliyetukanwa, kila mzee aliyekosewa adabu, kila mzee aliyechafuliwa na vijana, e Mungu, katika jina la Yesu, rehemu, rehemu, rehemu. Hata katika nchi ya kwangu, e Mungu, nimeona jinsi ambavyo wazee waliotangulia walivyochafuliwa na magazeti. Sisemi ni kweli au sio kweli, na kuja kutubu kwa sababu ya kijana mwenye ujasiri wa kuchafua wazee wake kwenye gazeti. E Mungu, turehemu, tuhurumie, tusamee hii dhambi. Hii nchi tunatamani kuona ikiinuka, hii nchi tunatamani kuona ikibarikiwa, hii nchi tunatamani, e Bwana, rasilimali zilizo katika nchi hii ziwafaidi watu wa nchi hii. Turehemu Mungu, turehemu e Bwana. Tulipowachafua baba zetu, tulikuchafua wewe uliowapa jina. Tulipokosea adabu baba zetu, tulikukosea adabu wewe uliowapa jina. Tulipowatendea dhambi baba zetu, tulikutendea dhambi wewe uliowapa hilo jina. Turehemu Mungu, turehemu Mungu, turehemu Mungu, turehemu Mungu, turehemu Mungu. Haiwezekani vijana tukawatukana baba zetu, tukawachafua baba zetu, tukawaaibisha baba zetu, alafu Mungu kanyamaza. Mungu turehemu. Geuza hasira yako, geuza hasira yako, geuza hasira yako, geuza hasira yako juu ya kanisa lako na juu ya nchi yetu, e Bwana. Neno lako linasema zama za ujinga ulijifanya uoni. Na si Mungu, tunakiri tumekuwa wajinga, tunakiri tumekuwa wapumbavu, tumekiri tu kwamba hatukuwa na ufahamu. E Mungu tusamee, e Mungu turehemu, turehemu nchi yako, turehemu kanisa lako, turehemu kanisa lako. Baba, rejesha mioyo ya baba ikawarejea vijana, mioyo ya vijana ikawarejea wa baba. Turehemu e Mungu, turehemu e Mungu. Hata kama walikosea, walikosea katika ubinadamu wao. Hata kama walikosea kwa makusudi, sio nafasi yetu kuwahukumu, sio nafasi yetu kuwakemea. Ni nafasi yako wewe kuwarudi, ni nafasi yako wewe kuwakemea. E Mungu tuhurumie. Ninaomba rehema kwa ajili ya uongozi vijana katika nchi hii. Walipopata nafasi kuwa viongozi, wakaanza kutukana wazee waliowatangulia. E Mungu, wakawanyamazisha, wakasema awamu yenu imepita, nyamazeni. Awamu ya wazee haipiti mpaka wazee waondoke na kuzikwa. Wazee bado wanaendelea kuwepo. E Mungu turehemu, e Mungu tuhurumie, e Mungu tusamee dhambi hii, e Mungu tusamee dhambi hii, tusamee. Wewe ni Mungu uliye mwingi wa rehema. We Mungu ni Mungu uliye mwingi wa huruma. We ni Mungu siye mwepesi wa hasira. Tusamee, tuhurumie, tusamee, tuhurumie e Bwana. Kwako wewe Mungu kuna msamaha ili uogopwe. Kabla hujasamee hakuna uponyaji unapita katika nchi ya kwetu. Samee ili uponyaji upite. Samee ili uweze kubariki. Samee ili uweze kugeuza laana. Samee ili laana yako ipishe, e Bwana, katika nchi yetu. Katika jina la Yesu aliye hai. Sasa tumejua e Mungu, hatutarudia hili e Bwana. Tunajua jinsi ya kuenenda na baba zetu, na tutaendelea kusema katika nchi ya kwetu mpaka wote katika nchi ya kwetu wajue jinsi ya kuenda na baba zao. Turehemu, tuhurumie. Asante Mungu kwa msamaha. Asante kwa ajili ya kazi ya msalaba ambayo inafunika pia hata hili, ambayo inarehemu pia hata hili, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inenayo mema juu ya nchi yetu na juu ya kanisa lako katika nchi yetu. Iendelee kunena mema katika jina la Yesu. Amen.